Chini, usiogope. Mzee wangu mimi naitwa Saidi, hebu nikumbushe unaitwa nani?
Naitwa Dan.
Ati Godana?
Dan.
Oh, Dan. Unajua uzee nao unaingia vibaya. Dan, hebu uliza swali lako.
Nauliza kama Waislamu huokoka.
Kama Waislamu huokoka.
Ndio.
Ustadh Yusuf Wambugu, nyinyi mnaokoka? Mimi naona hapo kidogo ndajitoa. Sijui kama nyinyi mnaokoka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisan yafqahu qawli. Ama ba'd. Ama ni baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile naombea rehema na amani ziwashukie manabii wote. Kwanza na wasalimu wote kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu yetu hapo Mkristo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.
Thayu wa Ngai ukorwo hamwe nawe.
Thank you.
Hiyo ndio salamu. Sio Bwana asifiwe, haleluya, hizo sio salamu. Kuna tofauti ya kusifu Bwana, mwathani agocwo, kuu ni kugoca mwathani. Kuna tofauti ya salamu na nini na ile kusifu, kugoca na ngeithi nĩ indo igĩrĩ tofauti. Mwathani agocwo kũu nĩ kũgoca mwathani, na wagĩrĩire kuga Ngai nĩ mũnene, ti ũkarwo mwathani agocwo ũkauga ameni, ndũnagoca mwathani. Ameni nĩ kuga gũtuĩke guo. Koguo haha ndũna we ili
Kabla yenu ili mpate kuokoka.
Mpe. Kumbe baada ya kuabudu Mungu tutafanya nini?
Taokoka.
Kumbe kuokoka kunakuja baada ya nini?
Kuabudu.
Tunaabudu mpaka lini?
Mpaka mwisho.
Kwa hivyo kuokoka inakuja lini?
Baada ya kuabudu.
Na ibada ni mpaka lini?
Mpaka mwisho.
Kwa hivyo wokovu ni wakati wa nini?
Wakati wa mwisho.
Wokovu upo, lakini sio sasa. Sasa sisi ni kufanya jitihada, bidii kumwabudu nani? Alafu tutaokoka wakati wa nini?
Mwisho.
Tumuulize Yesu wasemaje, hayo maneno ni kweli ama si kweli? 24:23 Mathayo. Ama 23:10 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 23:10.
Ndio. Ama 24:13.
24:13.
13 Mathayo.
Haya, swafi inasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho.
Ndio.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio. Mpe. Unasikia?
Nimesikia.
Maneno kama yale yale ya Qur'ani. Yesu anasema mwenye kuvumilia hata lini ndiye atafanya nini?
Hata ile ya mwisho Ataokoka.
Kumbe kuokoka kuko, lakini ni wakati gani?
Wa mwisho.
Petero anasema nini, mwanafunzi wa Yesu? Petro wa kwanza 1:5.
Petero wa kwanza
1 mstari wake wa 5.
1:5.
Ndio.
Safi, hii hapa inasema. Naam.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo waraka wa kwanza wa Petero.
The first apostle of Peter.
Samahani.
Ndio.
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani,
hata mpate wokovu,
hata mpate wokovu
ulio tayari kufunuliwa.
Wakati gani?
Kufunuliwa.
Ndio.
Wakati wa mwisho.
Mpe. Unaona, hata mwanafunzi wa Yesu Petero anatuambia wokovu unafunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Kwa hivyo kuokoka kuko, lakini sio sasa, bali ni wakati wa Mungu akisema usiende motoni, uende paradiso, utakuwa umefanya nini?
mwisho. Umeokoka.
Kwa hivyo sasa hivi hakuna mtu anasema anafaa kusema amefanya nini?
Ameokoka.
Lakini siku nao wanasemaga wameokoka. Kuna wale narukaruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele naliga. Wameokoka tayari. Kuna watu wameokoka. Andũ a mwathani mahuana tawa na andũ a shaitani mahuana nduma rĩrĩa ĩrĩ nduma, atĩ kwĩna anake mendete mwathani tondũ metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete tondũ mahuana o tawa tawa rĩrĩa. Kumbe kuna watu hapa duniani wanasema bado wamefanya nini?
Ameokoka.
Tuulize wanafunzi wa Yesu, je, nyinyi mliokoka duniani ama mlikuwa hamjaokoka? 19:23 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
19:23.
19:23.
Hapa tunasema sisi tunasoma maandiko, tunajibu kwa maandiko, sio kwa maneno yetu matupu ama kwa ushuhuda. Unajua ushuhuda ndio mwingi. Nilipokuwa naiba, unajua wengi kwanza, wachungaji wengi walikuwa wanasemaga walikuwa waizi. Nilipoenda jela ya Kamiti, niliota usiku nikiwa nimetembelewa na jiwa kwa mfano wa Yesu. Tokea hapo nikaokoka. Wanaokokeaga Kamiti, GK Prisons huko ndiko wanaokokeaga, lakini kuokoka maandiko yanasema nini? Teremka chini.
Akina El Chapo. Inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Kina Maina. Ndio Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni
amin nawaambieni,
ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Nawaambia tena,
Yesu anasema nawaambia tena,
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Haya maneno yalikuwa mazito kwa wanafunzi, maana walijua tajiri kwa pesa zote hizi alafu aende motoni, haiwezekani. Teremka chini.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno.
Ehe. Wanafunzi waliposikia hilo walishtuka, maana walidhani matajiri wote wanaingia peponi. Kumbe ni gumu sana tajiri kuingia peponi. Ni rahisi sana ngamia kupenya tundu la shindano kuliko hao wanajiita mabig banzu, Maaluwatan kuingia ndani ya uzima wa milele. Teremka chini.
Mabazenga
Mabazega wote wengi ni watu wa motoni, maskini wengi ndio watu wa uzima. Teremka chini.
wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio wanafunzi wakashangaa, wakamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho
Yesu mwenyewe alikuja uso akakaza macho, akatoa macho vizuri. Sasa teremka chini.
akawaambia, kwa
Ndio, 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 mpe.
wanadamu hilo haliwezekani.
Kwa wanadamu kuokoka ifanyi nini?
Haiwezekani.
Inawezekana kwa nani?
Kwa Mungu
Na kwa Mungu ni siku ya nini?
ya mwisho
Kwa hivyo hapa duniani mtu asijigambe amefanya nini?
ameokoka.
Maana mtu akisema ameokoka huwa ako na dhambi. Wale wanasemaga wameokoka, si wanasemaga wamesamehewa dhambi?
Hiyo
So mtu akisema ameokoka huwa anamaanisha hana nini?
ana dhambi.
Na hiyo ni jambo haiwezekani. Hakuna mtu ambaye hana dhambi. Mhubiri 7:20. Ati mimi nimeokoka, nimeoshwa na damu ya Yesu, sina dhambi. Ni nani? Hao ndio wana nyingi kuliko wale ambao unaona. Yesu mwenyewe anasema walevi na washerati watakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wewe unafikiria Yesu alikuwa mjinga? Kuliko hao wanajifanya wenye haki, hao wanajifanya wameokoka, wanaenda motoni. Kwa sababu usherati anajua kwamba anakosea, ni rahisi kwake kutubia. Mlevi anajua anakosea, ni rahisi kwake kutubia. Lakini huyu anajifanya yeye ameokoka, na huku anashika tusichana toa yenyewe kule kanisani na bibi za watu. Motoni. Teremka chini.
Wanakwaya wanaona shida.
Kuna shida na matatizo, orphanage zinakuwa nyingi.
Inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Ndio. Ndio. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye Afanya mema asifanye dhambi.
Ambaye afanya mema Safi.
Tena
Mpe maiki mzee. Umesikia maneno?
Nimeelewa.
Hiyo ni hukumu ya Biblia, hata sio Qur'ani. Hapa duniani kazi yetu ni kufanya nini?
Ni dhambi peke yake.
Kazi yetu ili tuepukane na dhambi tunafaa kufanya nini?
Tubu.
Kutubu na kumwabudu nani?
Mungu.
Ndio tunamuuliza Yesu. Yesu asemaje? Watu wafanye nini? Marko 1:14.
Kitabu ni cha Marko.
Marko 1:14.
1:14 ninayo.
Ati andũ a mwathani mahuana tawa na andũ a shaitani mahuana nduma rĩrĩ nduma. Ati kwĩna airĩtu mendete mwathani tondũ metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete tondũ mahuana o tawa tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka andũ a shaitani mahuana nduma. Teremka chini.
Inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Ndio. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
Yesu alikuwa akihubiri habari njema, yani gospel, the good news. Anahubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Yesu akisema wakati umetimia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Yesu anasema ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni,
Yesu anasema tubuni, tubuni,
tubuni na kuiamini Injili.
Mpe mic. Unasikia hayo maneno?
Nimeelewa.
Yesu anasema watu watubu na kuamini nini?
Kuamini.
Kuamini Injili. Umeelewa sasa?
Nimeelewa sasa.
Uko na swali lingine?
Uko sawa sasa.
Uko sawa.
Asante.
Mzee Dan, wewe unaendaga church?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Unaenda church gani?
PCA.
Yesu aliwahi kwenda huko?
Yesu huwa kila pahali.
Si kweli. Yesu ana mahala yake maalumu. Hebu sikiliza maandiko kwanza. Msomaji?
Ipo.
Ile 16 Luka.
Kitabu ni cha Luka 4:16.
Ndio. Kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa. Msikilize sasa. Anasema nini?
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi, kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio Patie mzee wangu. Kumbe Yesu anayo desturi huku Kirinyaga na Mount Kenya County yote Mount Kenya region tunasema kamutugo. Tabia ya Yesu alikuwa anaingia katika Sinagogi, sawa?
Sinagogi.
Kwa hivyo Yesu ana sehemu maalum ambayo alikuwa akiingia, ambayo ni nini?
Sinagogi.
Ndio ujue ni sehemu maalumu. Sikiliza hii. Nini? Yohana 19:18.
Kitabu ni cha Yohana 19 18.
18. Ndio.
Swadakta hii hapa nimeikamata. Inasema ni huko huko.
Ndio.
Inasema wakamsulubisha.
18:19 Yohana.
18:19.
Ndio.
Safi hii hapa inasema basi kuhani mkuu akamuuliza.
Basi kuhani kuu akamuuliza.
Akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Na habari za mafundisho yake.
Na habari za mafundisho yake Yesu.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Ndio.
Siku zote nalifundisha katika sinagogi.
nilikuwa Mpe. Kumbe siku zote Yesu alikuwa anafundisha katika nini?
Sinagogi.
Unaijua hii sinagogi?
Ni temple.
Unasikia tu ni temple. Kumbe Yesu alikuwa anaenda temple, lakini wewe unaenda
kanisa.
Sasa wewe na Yesu tufuate nani?
Mimi na Yesu tufuate Yesu.
Tufuate Yesu. Tukifuata Yesu anaenda Ashiel, Alio, Adek, Ang'wen, Abishi, anaingia sinagogi. Na sisi tuingie wapi?
Sinagogi.
Muoneshe sinagogi tafsiri yake nini? Yeye amesema ni temple.
Sinagogi.
Nikadhani pengine ni ile ya Wahindi ya Bania ni wanaweka ng'ombe huko. Soma andiko.
Inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi kabila, kama vile hapa prison tuko na msikiti. Hiyo msikiti ni hapa Kirinyaga ama Kerugoya, ni msikiti ya Wakirinyaga, sawa? Wakirinyaga wakiingia ndani ya huu msikiti wanakuwa dini gani?
Wanakuwa Wayahudi, Waislamu.
Waislamu.
Yeah.
Kumbe Wakirinyaga ni wenyeji ama ni jina tuseme la watu wa area hii, sawa? Lakini dini yao wakiingia ndani ya msikiti wanakuwa kama vile Wayahudi ni kabila, wakiingia kwa msikiti wanakuwa kina nani?
Waislamu. Ni Wayahudi.
Kabila hiyo
Oh, hiyo kabila ya Islamu.
wanakuwa Waislamu.
Islamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi akaingia ndani ya msikiti, dini yake atakuwa gani?
Kuwa Muislamu.
Kwa hivyo wewe kama unampenda Yesu utaachana na PCA, utamfuata Yesu wapi?
Kwa msikiti.
Ni ukweli. Hebu angalia hata anaomba vipi. Uniambie kama mnaombaga hivyo kanisani. Mathayo 26, 26 30, 36.
26:36.
Kitabu cha Mathayo.
Haya, inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao
Ndio. Kisha Yesu nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake
mpaka bustani itwayo Gethsemane,
mpaka bustani itwayo Getsemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake, ikarai haha
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
o nginyagia niĩ Jesu thiĩ o harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Jesu akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Jesu akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, nĩrĩo amerire,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anasema kaeni hapa mkeshe pamoja nami, ikarai haha mwihuge hamwe nani, mwihuge. Yaani unajua Yesu alikuwa anatafuta kuuliwa, so lazima hii security ikae ikiangaliaga, muikare haha mwihuge hamwe nani. Maana Yesu alikuwa na security tight. Yesu ungemkamata, alikuwa hatari kwa usalama. Teremka chini.
Inashuka na kusema, akaendelea mbele kidogo,
Ndio Yesu akaendelea mbele kidogo, and then he went a little further. Agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba.
akihoya akiuga. Unaona mzee wangu, mpe mic. Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Mnaomba hivyo huku kule?
Hapana.
Wanaomba hivi kina nani?
Islamu.
Kumbe Yesu anakuelekeza wapi?
Kwa msikiti.
Karibu mzee, haujachelewa, bado mapema, wasemaje? Na kama kuna mtu ana swali, tafadhali usiogope kuuliza swali, maadamu ni swali la kidini. Swali la kisiasa tusubiri kwanza Supreme Court iweze kumaliza hii kesi, lakini kwa sasa swali la kidini. Kuna mtu ako na swali? Wasemaje kwanza kabla hujaaga?
Nimetosheka na nimefurahi.
Umefurahi, uko kabisa, umeridhika na umeelewa kabisa kabisa.
Nimeridhika. Nimeelewa.
Na sisi hatulazimishi mtu wakati wowote kuingia katika dini. Ukisharidhika hiyo inatutosha, kwa sababu kuingia dini ni jambo la mtu kujichagulia mwenyewe, si jambo la kulazimisha. Ukikuta anayelazimishana, huyo hafuati mafundisho ya Mungu, huyo ni mambo yake anatafuta huko. Lakini dini ni free will, ni kitu cha kujitolelea mtu mwenyewe. Kwa hivyo karibu sana kwa mkutano.
Asante sana.
Haya, kuna mwingine mwenye swali? Karibu kama uko na swali. Usiogope kuuliza swali la kidini, swali la Biblia, la Qur'ani, tunakaribisha. Iko sawa. Peana mic huko. Habari gani?
Poa sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu.
Na mimi naitwa Patrick Kinyua.
Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi na mimi niko tu.
Wewe uko tu.
Niko tu.
You are still there.
I'm still there.
Uko na swali la kuuliza?
Mi swali yangu naweza taka kuuliza aje.
Ndio.
Wanasemanga ati ukiua utapewa bikira 10. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Uue upewa bikira 10.
Eh.
Subhanallah. Kweli Mungu atakuwa si mwadilifu? Mpe huyo mic. Msomaji, unasikia huyo?
Ninayo. Namsikia tena kwa karibu.
Anasema ukiua unapewa bikira 10.
Kwa mpigo.
5:33 Qur'ani.
Hatujaisikia hiyo. 5.
Hiyo kali.
Haya, 30.
5:32.
Haya, safi, ninayo hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
Sasa sikiliza mawaidha ya Qur'ani.
Ni wale jamaa wa ng'ambo ile wanatuleteaga mitihani. Teremka chini. Ndio.
Inasema kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
atakayemuua mtu
atakayemuua mtu
bila ya yeye kuua mtu
bila ya yeye kuua mtu
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi
basi ni kama amewaua watu wote.
mpe. Unasikia?
Asikie
Qurani inasema ukiua mtu mmoja bila makosa ni kama umeua,
watu wote
unakuwa kama Kaini. Kila mtu ambaye anaua saa hii, Kaini anapata fungu lake. Kumaanisha Qurani inapiga marufuku kuua mtu asiyekuwa na nini?
na makosa,
Na makosa. Mpe maiki, teremka chini.
Inazidi na kusema na mwenye kumwacha mtu hai au kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote.
Ndio. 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 Mpe. Na ukisaidia mtu kuishi ni kama umesaidia watu wote kufanya nini?
Kuishi
Kwa hivyo kuua mtu ambaye hana hatia ni makosa. Kumaanisha kuna wakati mtu anaweza uliwa, lakini awe yeye mwenyewe ako na nini?
na makosa,
Na makosa. Kwa mfano, mwizi wa stroke 2 ambaye anaua na kuiba na kuua, askari akipata yeye anamfanyaga nini?
apiga risasi,
Kwa sababu na yeye pia amefanya nini?
ameua,
So anayefanya faa kuuliwa ni yule anafanya nini?
kosa,
Yule ambaye ameua mtu asiyekuwa na kosa kisheria hata ya nchi anafanya anapiga risasi.
kuuliwa,
Huyo unakutaka afisa anamwambia wewe hama hapa, usipohama utaona moto. Akipatikana laudi tu ni risasi tu, kwa sababu yeye ni muuaji. Hata ndovu leo katika wildlife akiua mtu, huyo ndovu anafanywa nini?
anaolewanga,
Hata simba, maana already amechukua ile damu ya mwanadamu, ana ile harufu ya damu ya binadamu. Akiachwa atafanya nini?
tauliwa na wengine,
Ataua wengine. So ndio inabidi afanye nini? Aondolewe. Lakini hizi za huku ati sijui unaingia kwa basi unaua watu ambao wako kwa basi mpaka hiyo hakuna. Qur'ani inasema nini msomaji? Inazidi kusema nini katika 17 Qur'ani 30 nadhani 31.
17, 31, 33 inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Ndio 33. Mpe. Qur'ani imeharamisha kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza isifanywe nini?
isiliwe.
Isiuliwe. Kwa hivyo Mungu amekataza mambo ya kuua kiholela holela kama ambavyo iko saa hii duniani. Hapa Kenya kuna siku ambayo usikii jamaa ameua
Ni kila siku, ni kama kila siku.
karibu kila siku. Juzi tulisikia jamaa kule sijui Nyando kule Ujaluoni ameua mama yake na akateketeza mwili wake. Tukasikia mwingine Ukambani amekatakata mke wake kichwa, alafu yeye akajiwacha moto ndani ya nyumba. Afisa wa ABC akakamatwa, mwisho tukasikia ameuliwa. Kila siku mauaji ya kiolela kiolela yamejaa. Hii ni dalili ya kiyama, na hiyo yote inaonyesha uchafu umejaa katika dunia, na ndio unakuta Mungu unga uko 2 something, mafuta ndio hayo yako 160. Kwa nini? Sote tunafanya machafu, tumemkasirisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Tukirudi kwa Mungu hata bei ya bidhaa itashuka, tutakuwa na viongozi wazuri. Unaona saa hii Kenya ikitoka hii inakuja shida hii, kwa sababu tumemwacha Mungu wa kweli. Mauaji tunafanya hadharani, kama ni madhambi tunayatangaza hadharani. Twende tukafanye usherati. Zingine ndizo hizo, wanasema ni furaha tukilewa na marafiki. Ingine Subaru sijui ya Manyaru imekaa, Ya Mabalo imekaa na kitu bangi hiyo.
Ama banga.
Akaja Wajackoyah akasema kwanza inatakikana iwe halali. So zile vitu zote haramu sisi wa Kenya tunataka kuzifanya nini? Wewe unafikiria Mungu atafurahi?
Hazi fulani.
Nguruwe ndizo hizo mpaka tunaandikaga bushari kuria ngui kuri kuria nguruwe na niguo andu marĩire nguruwe. Unaona sasa, hiyo ni hatari.
Kweli.
Wasemaje ndugu yangu?
Na hiyo tunaelewa, tunasoma tu.
Wewe unakulaga hiyo kitu hiyo, kila ni kama kula mtu.
Pana.
Hata wana wa Israeli waliolaaniwa wengine walifanywa hiyo kitu. 5:60 Qur'ani. Wewe unakula ile kitu waliofanywa hiyo kitu, ndio.
Mbaya sana. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Safi.
Sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Sema. Aha. Aha. Nikwambie ni nani mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ni ambao Mwenyezi Mungu
Ni ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na kuwakasirikia.
amewalaani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani
Ndio Mungu amefanya wengine kuwa nyani mpe.
na nguruwe.
Kumbe kuna watu walifanywa nyani na wengine wakafanywa nini?
Nguruwe.
So unaanza kula nguruwe ukawa unakula nani?
Nyani.
Unakula mtu. No urie nguruwe korwo ni mundu uraria. Hiyo ni nyamu hatari. Kwanza ukiwa unalea nguruwe usifuge mtoto pampas, inaweza pita na yeye anytime. Hatari sana. Wasemaje, uko na swali lingine? Na ukiwa na swali unakaribishwa, usiwe na shida, karibu tuulize.
Okay, ndugu yangu, kuna kitu nataka kuuliza.
Ndio. Aha.
Katika dini ya Uislamu unastahili kuoa mabibi wangapi?
Ndio. Katika dini ya Uislamu, a very good question. Katika dini ya Uislamu unafaa kuoa bibi wangapi, Ustadhi Saidi? Hebu msikize mwalimu hapa, huyu ndiye kopro atatueleza.
Hapo katika kuoa inataka watu wenye nguvu kama Waislamu. Mwalimu, Qur'ani 4:3, tuoe wake wangapi?
Aya 4:3 Nishatua.
4:3. Hebu mpe kwanza maiki. Wewe una wangapi?
Niko na moja peke yake.
Kamoja tu Wakikuyu wanasema jogoo, wanasema nini?
Gutire jogoo ya mwera umwe.
Gotire jogoo, gotire jogoo ya mwera umwe.
Na mauga mundu murume ukiona watumia maingĩ.
Aya, na wewe ni kitu uko na kamoja kwa nini? Na wewe kwa nini uko na kamoja? Aya, mpe maiki. 4:3 Qur'ani.
Aya 4:3 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Waislamu wanaume, endelea.
Aya, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu,
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
thubutu uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile
basi ogopeni vile vile
kutowafanyia uadilifu wanawake,
kutowafanyia uadilifu wanawake, basi
basi oeni mnaowapenda,
basi oeni mnawapenda,
basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
katika wanawake, Maadamu mtawafanyia insafu, yani uadilifu.
Wawili,
Mpe maiki. Tunaanza na wangapi?
Wawili.
Hebu niangalie wangapi?
Wawili.
Sio kangapi?
Sio moja.
Endelea.
Wawili au watatu au wanne tu.
Wawili au watatu Mpe maiki. Au wangapi mwisho?
Wanne tu.
Kwa hivyo Muislamu ameruhusiwa kuwa wangapi?
Wanne.
Lakini Muislamu mwenyewe afalii kuwa muoga. Akiwa muoga na ngo anafalia wewe wangapi? Mpatie, endelea.
Na kama mkiogopa,
Na kama mkiogopa,
mkitetema. Na kama mkiogopa kuwa hamwezi Fanyia uadilifu.
na kama mkiogopa Ehe, wawe ni wangapi?
Basi oweni mmoja tu.
Mpe maiki. Kwa hivyo kama wewe ni muoga muoga ubakie na ngapi?
Moja.
Kama ile tochi ya nini? Tochi ya pikipiki, si ni kweli? Siku hizi hata pikipiki na afadhali kuna zingine za kuongezea. Kwa hivyo tunafanyia tuwe wake wangapi?
Wanne.
Wewe uko na mmoja, unafanyia uongezea wangapi?
Tatu.
Watatu. Uwe na wangapi?
Wanne.
Na ukiongeza wanne watu watasema umekuwa dini gani?
Sasa
Wewe huoni huku ni raha? Haoni ni raha huku katika Uislamu?
wewe la.
Kwa Ukristo ukiongezea mmoja unafukuzwa wapi?
Kanisani.
Uonaje uingie katika Uislamu uwe na wake wanne kwa raha zako? Tena angalia, ukiwa hapa Kirinyaga hapa Kerogoya unaangalia ule mnono mnono kwa raha zako. Kule Nyeri unaangalia kale kakonde, wale tunasema ni maslay queen, unaongezea kamoja. Mombasa unaweka mwingine mweupe mweupe. Ukienda sehemu za Meru kule kuna baridi, unatafuta mwingine kisawasawa, akikufunikia hivyo unasikia raha, au sio?
Sasa ndio hiyo.
Wasemaje huwa Muislamu?
Fiti fiti.
Fiti, uko tayari kuwa Muislamu?
Utajipanga tu pole pole.
Polepole. Ni wapi bado hujaelewa katika Uislamu?
Bado tuko mbali tu.
Bado uko mbali.
Yeah.
Huyu Bwana Yesu unampenda?
Haya kabisa.
Leo ukiona mtu amevaa suti na tai, amebeba Biblia, siku ya Jumapili anaingia kanisani, huyo ni wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo, si ni kweli?
Eh,
Ukimwona mtu amevaa kanzu kama mimi ama kama cameraman, siku ya Ijumaa amebeba Qur'ani, anaingia msikitini, huyo anakuwa dini gani?
eh, eh, Muislamu.
Muislamu. Umesema unampenda Bwana Yesu kabisa.
Sawa.
Akikwambia ingia msikitini utaingia?
Taingia.
Akikwambia ingia kanisani utaingia?
Hapana.
Kanisani hautaingia?
Hapana.
Hautaki kuingia kanisani, lakini msikitini uko tayari.
Hapana. Nitaingia.
Hebu tumuone Bwana Yesu. Mwalimu, Mathayo 11:29.
Ndiyo. Mathayo
11:29 inasemaje?
11:29 inasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ehe, jitieni nira yangu. Mpe maiki. Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Ya.
Tujifunze kwa nani?
Wake.
Kwa hivyo mafunzo yangu mimi na wewe tunafalio tuyapate kwa nani?
Kwa Yesu.
Kama aliingia msikitini tuingie wapi?
Msikitini.
Kama aliingia kanisani tuingie wapi?
Kanisani.
Mwalimu nisomee Yohana 14:6.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu
14:6 inasemaje?
14, andiko lake la 6 hii hapa inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Inasemaje? Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mpe maiki. Yesu anasema yeye ndiye nini?
Njia.
Je, aliposema yeye ni njia, alimaanisha alale chini tumkanyange ama alimaanisha nini?
Njia ya kuingia kwa Baba.
Njia ya kwenda kwa Baba. Asante sana, si ndio?
Ndio.
Na anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, sawa?
Amina.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ili apitie njia ya nani?
Yesu.
Yaani kukifuata mafundisho ya Yesu utapata uzima wa nini?
Amilele.
Hebu tuone funzo la kwanza la Bwana Yesu. Mwalimu, tuanze na mavazi. Luka 3:11.
Kitabu ni cha Luka.
Luka 3:11 inasemaje?
Luka 3:11 ninayo.
Inasemaje?
Hii hapa inasema, tumuonyeshe rafiki yetu kabisa mzuri.
Ehe. Aone kabisa.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu akisema,
mwenye kanzu mbili,
mwenye kanzu mbili, mpe maiki kwanza. Rafiki, unajua kanzu ni nini?
Naam. Ama hiyo amevalia.
Kama hii nimevalia, sawa? Mpe mwalimu endelee. Mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, mpe rafiki.
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye na kanzu.
Wewe uko nayo kanzu?
Sina.
Hauna kanzu, sawa? Mimi nina gunia mzima. Cameraman, niletee hizo kanzu. Harakisha, harakisha, harakisha. Mpe maiki tu, maiki ni yake. Kwa hivyo Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Moja, sawa? Leo nikikupatia kanzu rafiki yangu, hebu niangalie.
Naam.
Nikikupatia kanzu kama mimi, sawa?
Naam.
Uvae, watu wa Kerogoya watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Wasemaje uwe Muislamu leo?
Sisa, nimekwambia maneno ni polepole.
Maneno ni polepole, si ndio? Leo mimi nakupeleka na mimi polepole tu, sawa?
Kwanza tusome tusikie,
Kwanza tusome tusikie, si ndio?
si ndio?
Kumbe tumekuta mavazi ya Bwana Yesu, alikuwa anapenda watu wavae mavazi gani?
Kanzu.
Yaani ina maana ukivaa kanzu utakuwa dini gani?
Uislamu.
Ina maana Yesu anataka uwe nani?
Uislamu.
Mwalimu nisomee Luka 4:16.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16.
4:16 kitabu cha Luka.
Swadakta ninayo hii hapa inasema
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika, Waislamu wa kweli, lakini hakunaga Waislamu waongo.
Waislamu wengi tu.
Haya, Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione, Bwana Yesu asifiwe. Bado kweli hamjakula lunch. Bwana Yesu asifiwe. Yes, very good. Hebu niwaone tena, naona damu zimekuwa moto. Hebu nisalimie baba, umetoka kazi kwa raha zako na overall yako, karibu sana, usiogope. Ndugu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Julius Kamau.
Julius Kamau kuhana atia uhoro waku ni mwega biũ.
Wega muno. Wega biũ.
Asalimie huyu jamaa anaitwa Mwenja.
Ukaongeithie mani.
Msalimie tu Mwenja. Hebu nione Mkristo mwingine, kama kuna Mkristo mwenye swali.
Mambo vipi? Hebu karibu pande hii.
Nani ako na swali kwanza?
Karibu huku kwangu bana.
Mkristo mwenye swali.
Karibu.
Aya, wewe ni Mkristo? Aya, kaa hapo, kalia tu hapo kama uko na swali.
Welcome.
Yaani mwalimu meza leo smart. Hebu mpatie kwanza tumalizane na huyu. Umesoma andiko?
4:16 bado.
Inasemaje?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu
16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe. Kumbe Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi
Katika sinagogi kufanya nini?
kuabudu Mwenyezi Mungu.
Kumwabudu nani? Kwa hivyo Yesu siku ya Sabato anaingia wapi? Sinagogi, sawa?
Ndio.
Mimi naingiaga siku ya ibada Ijumaa, Ijumaa naingiaga msikitini, sawa?
Naam.
Wewe siku ya ibada unaingiaga wapi?
Naenda kanisa.
Unaenda kanisani, sawa? Mimi naenda msikitini, wewe kanisani. Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Imesomwa hapa kwa maandiko ikasema ni msikiti.
Ikasema ni msikiti, sawa? Kwa hivyo Yesu pia anataka uingie katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ukiingia msikiti watu watasema wewe umekuwa dini gani?
Uislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni haya, mpatie wa mwisho maiki.
Uislamu. Ngoja kabla hatujamalizana.
Haya,
Siku ya Sabato.
siku ya Sabato
Haya, Mkristo anasema ni Sunday.
Mkristo anasema ni Sunday.
Kuna mtu anaitwa Seventh Day
Mtu wa Jumamosi wale anaenda Saturday.
anaenda Saturday. Kuna Muislamu anaenda Friday.
Kuna Muislamu anaenda Friday.
Biblia inatuambia
Biblia inatuambia wapi hapo?
chagua siku yako ya Sabato kumwabudu.
Wapi hapo? Wapi hapo?
Iko kwa maandiko lakini siwezi kumbuka.
Wataka nikukumbushe Mwalimu 22:29 Mathayo
Sawa.
Kitabu ni cha Mathayo 22:29.
22:29 inasemaje?
Hii hapa inasema zawadi kwa kaka yetu.
Ehe, kaa kabisa.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, nyinyi wa Kristo mwapotea, mwapotea kwa kuwa mpe maiki.
mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Yesu anasema watu wanapotea kwa kuwa wajui nini?
Maandiko.
Wewe unasema Mkristo anaendaga Sunday na mwingine anaenda Saturday, sawa?
Je, anaenda Saturday? Muislamu anaenda
Muislamu anaenda Ijumaa. Kwanza kwa Muislamu acha nikutoe. Muislamu kila siku anaendaga msikitini. Leo si umesikia Allahu Akbar ama hujasikia? Jana si ulisikia Allahu Akbar?
Yote
Kila siku unasikia Allahu.
Akbar.
Hebu tumuulize Bwana Yesu, Mwalimu 18:2 kitabu cha Luka ama Mathayo kama sijakosea.
Ni kitabu cha Luka bila shaka 18:1 inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba
Inasemaje? Ehe, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku.
Mungu siku zote.
Mpe maiki. Kumbe Yesu anasema tunafalia kumwomba Mungu siku, na Waislamu ndio wanaomba Mungu siku.
Kila siku zote.
Kwa hivyo Yesu bado anataka uwe Wasemaje?
Muislamu.
Si unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Mungu ni yule mmoja,
Unaamini Yesu ametumwa na Mungu?
lakini nauliza hasa siku ya Sabato gani
Si Mungu amesema tu, Yesu amesema tunafalia kuomba siku.
zote
Kwa hivyo kila siku ni siku ya haya.
Sabato.
Mpatie wa mwisho naye apate kuuliza swali. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Kamau.
Julius Kamau. Kamau, uko na swali la kuuliza?
Eh.
Haya, uliza.
Waislamu wanasemanga
Waislamu wanasemaga Yesu hakuwa mwana wa Mungu.
Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Na Wakristiano wanasemanga Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu, asanti sana. Sasa hapo vipi? Ndio nataka kujua.
Ukweli uko wapi?
Haya, ukweli uko wapi? Ustadhi Yusuf Wambugu Mkwarkwar.
Kwanza upande wa huyu wa Sabato ningependa nimsaidie, nirudi kwa hiyo swali niweze kumsaidia kidogo. Ndiyo kaeleweshwa na mwalimu, lakini sio kulingana na vile alivyotaka huyu. Hebu mpe mic. Si ni kweli?
Na mambo unasemaje?
Kwa sababu wewe unashikilia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, si ni kweli?
Nauliza tofauti ya hizo tatu,
Tofauti ya hizo siku, hiyo siku
siku tatu, na kila mtu ukimuuliza anasema hiyo ni siku yake ya kwenda kuabudu
kwanza Waislamu kama alivyokujibu wanaabudu Mungu siku hiyo, ndiyo jawabu la kisawasawa alilokupa.
zote. Haya.
Lakini katika kila wiki kuna siku bora ya ibada, ambayo siku bora ya ibada ni hii 62 Qur'ani 9.
Moja.
62:9.
Ndiyo.
Qur'ani.
Hii ni kundi ya Tawhid Islamic Preachers ambayo inapiga kambi hapa Kirinyaga County kwa muda wa juma mbili mfululizo. Tutakuwa Kerugoya, Mwea, kuna sehemu ingine Kagio, tutakuwa Kutus. Already tuko na kibali kutoka kwa county commander wa Kirinyaga County nzima ya kutembea kueneza Injili na kuambia watu wazidi kudumisha amani. Kwa hivyo wale mnaotufuatilia katika mitandao, mjue tunahitajia kuwa na nyinyi, tunahitaji support zenyu pia katika mitandao, muweze kutusupport kuendesha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Teremka chini.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema siku kama ya leo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
idha nudiyat lilsalati min yaumil jumua, yani mkisikia tu imeadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
mwende upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Kama ulikuwa umefungua kazi, funga. Ukisikia muadhini siku ya Ijumaa, funga, kibia msikitini, teremka chini.
Kufanya hivi ni bora kwenu,
Ikufanya hivi ni bora kwenu,
ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
mpe. Unasikia?
Naam.
Waislamu kwa kufuata Qur'ani na kufuata amri ya Mungu, siku ya Ijumaa ikiadhiniwa, wanafunga biashara, wanaenda wapi?
Msikitini
Kwa sababu ni amri ya nani?
na Mwenyezi Mungu.
Sasa ya Jumapili hata hakuna mtu kuambiwa aende kanisani siku ya Jumapili, hiyo hakuna. Hiyo inajulikana ni siku ambayo watu walikuwa wanaabudu Mungu jua, jina lake Nimrod. Sikiliza maandiko, Ezekieli 8:13.
Haya, kitabu ni cha Ezekieli.
Ezekieli, Jumapili kwanza haina maandiko. Hii ni siku kwanza ibada ya kishaitani ya kuabudu Mungu jua akiitwa Nimrod. Wakati ule wakiabudu Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Mungu Baba akiwa ni Nimrod, Mungu Mama akiitwa Semiramis akiabudiwa siku ya Monday ndiyo Monday. Mungu Mwana akiwa ni Tamuz akiabudiwa siku ya Tamuz Day ndiyo Tuesday, ambayo huyu Tamuz alizaliwa tarehe 25 Disemba. Mukasema ni Yesu. Teremka chini.
Pata mafundisho bora, sio bora tu mafundisho.
Teremka chini.
Inasema, akaniambia tena, utaona machukizo makubwa
Ndio. Akaniambia tena, utaona machukizo makubwa
mengine wanayoyatenda.
mengine ambayo hao wanadamu Wanatenda. Ehe.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana.
uliowekwa upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Ndio. Ehe. Wanawake. Unajua ningesema Tamuz, wengine waliona kama ni jina nimefuruku ama ni jina tu nimetoa tu kiakili. Hilo ndani ya Biblia. Wameketi wakimulilia Tamuz. Tamuz ni Mungu ambaye aliabudiwa. Hizi ni zama za Ibrahimu kwanza, ambaye alikuwa ni Mungu mwana akiabudiwa Tuesday, ndio Tamuz Day. Teremka chini.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Natazama kati ya ukumbi, ndio. Aha. Wamefanya nini? Wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Nyuso zao zimeelekea mashariki. Usisahau jua linatoka mashariki likielekea magharibi. Hawa sasa wanaelekea mahala jua linatoka, nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Ehe.
nao wanaliabudu jua.
Nao wanaliabudu jua, ambayo jua ilikuwa inaabudiwa siku ya Sunday, ndiyo Jumapili, na ndio siku ambayo shetani anataka tuabudu sote mpaka Waislamu. Hiyo tunaweka kando, ni siku ya kuabudiwa jua. Jumamosi nayo vipi? Msomaji upo?
Nipo.
Twende katika kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 5:62, 65, hapana 63, ndiyo.
5:63. Swadakta hii hapa.
Aha.
Inasema
Inasema nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
60 na ngapi?
Anza 63.
63 inasema, mbona watawa wao
3 2 63, samahani, sio 5.
2. Swadakta kabisa.
5 ni meza ya Bwana, hiyo inataka Hamisi ndiye mtu wa meza meza kila saa. Hapa tunasoma ng'ombe, suratul ng'ombe, yaani Bakara. Teremka chini.
Inasema, nakumbukeni habari hii
Ndiyo. Nakumbukeni habari hii
vile vile enyi Wayahudi.
vile vile enyi Mayahudi. Hizi ni habari ambazo wanapewa Mayahudi. Haya ni maneno hayazungumziwi watu wote, wanazungumziwa Mayahudi. 65 wanaambiwa nini?
65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Na kwa yakini, nyinyi Mayahudi katika amri ya kuheshimu Jumamosi,
Basi tukawaambia,
basi tukawaambia Mayahudi
kuweni manyani wadhalilifu.
mpe Sabato. Nayo ilikuwa Jumamosi, walikuwa wamepewa kina nani?
Aha.
Mayahudi.
Mayahudi.
Hiyo ni siku ya Mayahudi peke yake. Hakuna asijui vile unasikiaga Mkisii, Mkikuyu, Mkirinyaga ati unashika Sabato. Kama nani? Nani amekuambia ushike Sabato? Wako wapi? Wako hapa wakosi. Aje anionyeshe moja Sabato ishikwe na Mkenya. Sabato ni siku ya ibada kwa Mayahudi peke yao. Hiyo hapo. Msomaji 31:12 Kutoka.
Ndiyo.
Jibu hilo.
Kitabu ni cha Kutoka
31:12.
31:12.
Ndio.
Safi, hii hapa inasema,
Hapa ni maandiko, sio nyimbo. Watu walizoea nyimbo. Mwathani ti makovokovo, we maguru wikile. Huo ni wimbo wa kanisa. Mungu sio magambuti uchukue miguu vae. Sijui nani kasema Mungu ni magambuti. Nyone moini lele koina moini. Teremka chini.
Bwana akasema na Musa
Mungu akasema na Musa na kumwambia Musa,
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
kisha Musa nena na wewe na wana wa Israeli na kuwaambia
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
mpe. Kina nani watashika Sabato?
Wana wa Israeli.
Sisi ni Waisraeli.
Ana Wakenya.
Sisi ni tuachana na Sabato, turudi kwa